Naam, nimeweka wapi hapa?
Zanzibar! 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 Mpo? Kina mama mpo? Vijana mpo? Wazee mpo? Na mimi nipo. Sasa nilikuwa najiuliza nizungumze kwa ufupi tu au nizungumze kwa urefu. Jua, jua, jua hamjaliona? Hamjaliona jua? Haya. Zanzibar. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Maridhiano, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wawakilishi na wabunge, waheshimiwa viongozi wa vyama, waheshimiwa wananchi wa Zanzibari wenzangu, salamu alaikum. Kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutujalia siku ya leo akatukuamsha tukiwa na uhai na uzima na afya na siha, tukaweza kumiminika katika viwanja vya Kibanda Maiti. Lakini leo hapa ni viwanja vya nini? Kibanda Uhai. Pili, naomba niwashukuruni nyote wananchi ambao mmekuja kwa wingi sana kuhudhuria mkutano huu muhimu. Nasema nyote asanteni. Naomba niwashukuru wale wote waliotupa burudani, kuanzia vijana wa Mserego au Beni Mbakachoka, vijana wa sarakasi ya Magogoni, lakini pia niwashukuru vijana waliogani utenzi ambao ulikuwa na ujumbe mzito. Wameugani vizuri na ujumbe umefika. Tunawashukuru. Nisiwe mwizi wa fadhila, niwashukuru wale wote ambao wameuandaa mkutano huu, hususan kamati ya maridhiano, lakini kulikuwa na wachangiaji wengi ambao walishiriki kuweza kufanikisha mkutano huu. Naomba pia niwashukuru jeshi la polisi. Jeshi la polisi wametupa mashirikiano makubwa kuhakikisha kwamba mkutano huu utafanyika kwa amani na utamalizika kwa amani. Nawashukuru vijana wa Red Cross. Tangu jana tunao, wako hapa. Tulipowaomba tu walikubali kuja kutoa huduma zao katika uwanja huu. Kwa hivyo nasema wote hao, nasema hatuna malipo isipokuwa kusema asanteni sana. Waheshimiwa wananchi, leo ni siku maalum, leo ni siku muhimu, na namuomba kila aliyepo hapa au kama hayupo hapa anasikiliza kwenye redio, basi namuomba siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 6 2013, kila mmoja wetu hapa aiandike katika kumbukumbu zake. Kama unatumia diary andika, au na njia nyingine za kutunza kumbukumbu andika. Lakini hii leo ni siku ya kihistoria kwa Wazanzibari. Na kwa nini niseme hivyo? Nasema Wazanzibari mmejitokeza kwa wingi sana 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 kuja kuonesha kwamba suala la Zanzibar kupata mamlaka kamili halina mjadala. Mmekuja kwa maelfu kwa maelfu kuithibitishia dunia na Tanganyika kwamba madai ya mamlaka kamili ya Zanzibar si madai ya Sefu, si madai ya Karume, si madai ya Mzee Moyo, si madai ya Jussa wala kamati ya maridhiano. Haya ni madai ya Wazanzibari wote kwa umoja wao kabisa, wote kabisa wanadai. Zaidi ya 90% ya Wazanzibari wanataka nchi yao iwe na mamlaka kamili. Na kama wapo ambao hawataki, Mheshimiwa Edi Riami kawaambia jitokezeni basi mseme sisi hatutaki Zanzibar ipate mamlaka, sisi tunataka Zanzibar endelee kutawaliwa. Tokeni kama mna ubavu huo. Waheshimiwa wananchi, kwa nini tusidai mamlaka yetu? Kwa nini? Kwa nini tusidai? Ni haki yetu. Kudai haki ni wajibu. Kudai haki haiwezi kuwa dhambi. Lakini kudai haki ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kalihimiza, na hasa kudai haki ya nchi yako, kudai watani wako. Kwa nini tusidai? Sisi tunajua kwamba Zanzibar imepopolewa popolewa, lakini Zanzibar ni dola ikijulikana dunia nzima kabisa. Ni dola ya kwanza katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Zanzibar imekuwepo wakati hakuna Kenya, wakati hakuna Uganda, wakati hakuna Tanganyika, wakati hakuna Rwanda, wakati hakuna Burundi, wakati hakuna Kongo, wakati hakuna Malawi. Zanzibar ilikuwepo.
Maeneo yote hayo yalikuwa ni milki ya Zanzibar. Ndiyo kaja usemi wakaufanya wazungu. Wazungu wakasema nini? Wakasema ukipiga zumari Zanzibar watacheza mpaka walioko maziwa makuu. Mnajua zumari nyie? Mnajua zumari? Kwenye msewe ile, badala ya tarumbeta msewe wanatumia zumari. Basi ile zumari ikilia Zanzibar, walioko Rwanda wanademka, wamo nao wanademka. Zumari nalia wapi? Zanzibar. Na mamlaka ilivyokuwa ya Zanzibar. Zanzibar ilikuwa ni dola inatambulika ulimwenguni. Wamarekani walileta ubalozi wao Zanzibar 1839. Kuna balozi wa Marekani Zanzibar. Wakafuata Waingereza, wakafuata Wajerumani, wakafuata wa Spanish, wakafuata Wareno na wengine. Atokee mtu anambie katika kipindi hicho nchi gani ilikuwa na wawakilishi wa kimataifa wakiwakilisha nchi zao isipokuwa Zanzibar? Kwa maarufu inajulikana kabisa kabisa kabisa. Wakati wa kinyang'anyiro wa koloni walipoanza kuwania rasilimali za bara la Afrika, wakaigawa nchi yetu, wakaigawa. Waingereza wakachukua Kenya na Uganda, Wajerumani wakachukua Tanganyika, Wabelgiamu wakachukua Kongo. Yaani kila mmoja akachukua sehemu yake kama ni shamba, na sisi wenyewe tukaachiwa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba pamoja na mwambao wa kilomita au maili 10 kwenda ndani kuanzia kaskazini ya Kenya mpaka Msumbiji. Nyingine yote walichukua wao, waligawana. Wajerumani wakainunua mwambao wa Tanganyika, wakauziwa. Mwambao wa Kenya ikiwemo Mombasa na Lamu imekuwa ni sehemu ya Zanzibar mpaka mwaka 1963 Zanzibar ilipopata uhuru. Kwenye mazungumzo ya kuzipatia nchi hizi Kenya na Zanzibar uhuru, wakakubaliana kwamba Kenya walitaka kuinunua, lakini viongozi wetu wakiwemo Mzee Karume wakasema hawa ni binadamu, hatuwezi kuwauza, tuwarejesheni tu. Tukabakishiwa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba pamoja na Tumbatu. Nchi hii wote, vyama vyote vya wakati huo vya siasa, vyote lengo lao ilikuwa ni kuona Zanzibar iko huru, Zanzibar ina mamlaka kamili. Na walikwenda kule Lancaster House Uingereza, wakazungumza suala hilo, na Mwingereza hatimaye akasema basi nitawapeni uhuru wenu. Na kwa taarifa yenu, makoloni yote Kenya, Uganda, wapi, wote walikuwa wako chini ya ofisi moja pale London, inaitwa ofisi au wizara ya makoloni. Zanzibar haikuwemo katika hiyo wizara ya makoloni. Zanzibar haikuwa koloni. Zanzibar haikuwa koloni.
Kabisa kabisa. Zanzibar ilikuwa ni himaya. Waingereza walisema tutakuja kwa peni himaya, mmekaa na watu wabaya nyie. Kwa hivyo ikawa ni Zanzibar Protectorate, yaani himaya ya Zanzibar. Ni mwisho mwisho tu ndio ikatolewa, ilikuwa inaendeshwa kwa sababu ikijulikana ni nchi ni dola, basi ilikuwa chini ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, sio ofisi ya makoloni. Mwisho mwisho ndio ikapelekwa kwenye ofisi ya makoloni. Lakini vyama vilivyokwenda Uingereza na Waingereza wenyewe wakubaliana tarehe 10 Disemba 1963 Zanzibar ipate uhuru wake. Tukapata uhuru tarehe 10 Disemba mwaka 1963. Na kama hamjui vijana, tarehe 16 Disemba, tarehe 16 Disemba aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar alifika New York kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kupandisha bendera ya Zanzibar. Ikawa inapepea pale bendera ya Zanzibar. 64 mpaka tunafanya mapinduzi, bendera ya Zanzibar ikipepea Umoja wa Mataifa. Lakini mara baada ya huo muungano wenyewe bwana mkubwa akapeleka barua kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akaambia nchi mbili zimeungana sasa, kwa hivyo Wazanzibari wasiwe tena katika Umoja wa Mataifa. Hapo ndipo ilipoteremshwa. Kwa hiyo wanasema Zanzibar, Zanzibar tunadai mamlaka kwa sababu tangu zamani Zanzibar ni dola. Zanzibar ni dola huru. Ukaja muungano, na anavyoambiwa anasema Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere mwenyewe anasema eti walikaa na mzee Karume akamwambia kwa nini hatuungani? Mzee Karume akasema pale pale, itisha vyombo vya habari sasa hivi tuungane. Hayo anasema nani? Nyerere, baada ya Karume kufa. Sawa sawa. Alipokuwa hai mzee Karume hakusema, kasema baada ya kufa. Muungano huu umekuja haraka haraka. Yeye Nyerere akishauriwa na wanasheria, mzee Karume alikuwa peke yake. Hivyo ukaja muungano, na tarehe 22 Aprili mwaka 64 Nyerere akaja Zanzibar, akakutana na mzee Karume, wakaweka saini makubaliano ya awali ya kuungana nchi. Nyerere alikuja kama rais wa Jamhuri ya Tanganyika, alikutana na rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar mzee Karume, wakaweka saini makubaliano ya awali. Nyerere hakuja kama mwenyekiti wa TANU hapa, wala hakuja kukutana na mwenyekiti au rais wa ASP. Walikuja ni marais wawili wanaunganisha nchi zao. Kwa hivyo zilizoungana ni Zanzibar na Tanganyika. Chama kilikuwa hakina habari yoyote, na mzee wangu mzee Moyo analisema kila siku kwamba vyama vya Afro Shirazi, chama cha TANU walikuwa hawana habari yoyote hata kidogo, walikuwa halijui. Chama kimekuja kuingizwa mwaka 77 baada ya kuunganishwa ASP na TANU, ikazaliwa CCM. Hapo ndio wakajipa madaraka sasa, wakasema kwamba chama ndio chenye mamlaka ya mwisho, supremacy of the party. Lakini kwa miaka 13 ya muungano kulikuwa hakuna suala la chama. Tunafahamiana na nchi. Kwa hivyo hata hiyo supremacy of the party vilipoundwa vyama vingi 92 iliondoka. Kwa hivyo leo hawezi akatokea mtu akatulazimisha tufuate sera za chama chake. Hawezi kutokea kabisa kabisa. Hawezi akatokea mtu yoyote yule akatulazimisha kwamba lazima tufuate sera za chama chake, halafu na kutuambia asiyetaka ahame. Mimi nasema sihami, na mimi nasema hahami mtu hapa. Mimi nadhani wa kuhama ni yule ambaye hakubaliani na maoni ya Wazanzibari 90%. Huyo ndio wa kuhama. Waheshimiwa wananchi, ni kwamba leo katika nchi hii ambayo tumekatwa katwa, hata muungano wenyewe tulianza kwa mambo 11, yameongezwa mpaka sasa hivi ni 22, ukiyanyumbua nafika mpaka 34, 36, na kila yakiongezwa mambo ya muungano una inyonyoa mabawa Zanzibar. Kila ukiongeza jambo la muungano maana yake ni kuinyonyoa mabawa nini? Zanzibar. Leo Zanzibar haitambulikani duniani. Leo Zanzibar haina uwezo wa kufanya maamuzi muhimu katika nchi yake. Kila kitu kinaamuliwa huko. Halafu mtu anasimama anasema kwamba sisi Zanzibar hatukupoteza kitu, waliopoteza ni Tanganyika, sisi tuna serikali yetu. Ala, we makini we, hujui kwamba kilichofanyika ni kiini macho. Tanganyika ilijivisha joho la kuwa Tanzania. Tanganyika ilijivika joho likawa ni Tanzania. Ndio maana wakiambiwa ije serikali ya Tanganyika hawataki, ije serikali ya Tanganyika hawataki, kwa sababu wao na Tanzania ndio wamechukua mamlaka yao, na mamlaka ya Zanzibar ndio wamejifanya wao ndio Tanzania. Halafu nasema kwamba Zanzibar haijapoteza kitu. Sisi nasema tumepoteza utaifa wetu.
Tumepoteza uraia wetu, tumepoteza uwezo wa kufanya maamuzi katika nchi yetu. Kwa hivyo suala la kudai mamlaka hilo ni haki yetu, na katu na katu haturudi nyuma. Waheshimiwa wananchi, wala msidhani kwamba hili limeanza leo. Msidhani suala la kudai mamlaka limeanza leo. Katika awamu ya kwanza ya Mzee Karume alianza kudai mamlaka, na alisema wazi wazi bila kutafuta maneno, koti likikubana unalivua. Hasa leo utachukua koti analovaa Mheshimiwa Jussa umvishe Mheshimiwa Masudi. Si vichekesho? Si vichekesho? Mzee Moyo anasema mwaka 1970 Mzee Karume aliwaambia Baraza la Mapinduzi, vijana vaeni uniform zenu, uniform za kijeshi, wajumbe Baraza la Mapinduzi, kwendeni kwa Julius. Na kishamwambia Julius, nakuja na watu wangu nikukute na baraza lako la mawaziri. Maana Mzee Karume alikuwa haombi kwa Nyerere, akitoa amri tu. Nakuja niwakute na baraza lako. Wakenda kufika, naam, naam Sheikh, naam Sheikh. Akamwambia, sisi mwalimu tunakuja moja tu, tuna madai yetu, nataka mambo haya yaondolewe kwenye muungano, na kati zetu hii hapa. Nyerere kadua, Akamwambia ndio hiyo. Na vijana Baraza la Mapinduzi hapana anayecheka, kila mmoja yuko serious pale. Mwalimu mjanja Sungura akamwambia ni hili tu, ni hili tu. Ambia ndio, hilo tu. Basi tumepokea, lakini wakati wake haujafika. Akaambia hiari yako, sisi tunakuachia, tunakwenda zetu, wakati ukifika utatuambia. Mpaka Mzee Karume kafa, hakuitwa. Hakuitwa tena. Hakuitwa. Kwa hivyo madai ya mamlaka kaianzisha Mzee Karume mwenyewe, ambaye ndio yeye alioingia muungano na Nyerere. Akaja mzee wetu mwalimu wangu Aboud Jumbe awamu ya pili, akasoma, akaona mambo yanapokwenda, hapana bwana, lazima muungano huu tuangalie upya. Wapi? Nje. Kasalimika yeye. Akaja awamu ya tatu ya Mzee Mwinyi, hakukaa sana. Akaja Mzee Idrisa Abdul Wakil awamu ya nne, naye alipoonekana anaanza, watu hawamfahamu Mzee Idrisa. Mimi ndio nilokuwa waziri kiongozi wake wa mwanzo Mzee Idrisa.
Na tulipokuwa katika kamati kuu ya CCM tunazungumza maslahi ya Zanzibar, Mzee Idrisa alikuwa very firm kabisa, hayumbi kabisa, hayumbi kabisa. Wakati mmoja ilifika kwenye kamati kuu anapotaka mwenyekiti Mwalimu Nyerere, na sisi hatutaki. Mimi nikamwambia Mwalimu kabisa kabisa, hilo Wazanzibari hawalikubali. Akanitolea macho na mimi nikamtolea macho. Ndio hata alipokwenda Pemba mara moja akasema, kijana wenu yule mjeuri sana yule, hana adabu, hana adabu. Unamtazama machoni na anakutazama hivi hivi. Ala, yeye alidhani mimi kwani ni mwari. Kwa hivyo nasema Mzee Idrisa alikuwa mwananchi mzalendo kweli kweli kabisa. Akaja kamando Dr. Salmini Amour, naye alipoanza kuonesha kwamba anadai maslahi ya Zanzibar, akapachikwa jina la Kuambogo. Dr. Salmin kwa ujasiri wake akaomba wanachama wa OIC, Jumuiya ya Nchi za Kiislamu Duniani. Bwana mkubwa kule hakuridhika. Kwa nini waingie wao? Jamani, mambo ya mashirikiano kimataifa mpaka wakati huo si ya muungano yaliyofanyika mpaka Dr. Salmini akajitoa, siasemi leo. Lakini ilikuwa shinikizo kubwa katika juhudi zile zile za kudai mamlaka ya Zanzibar. Zanzibari hatufikii malengo yetu. Ndio maana akawa tayari kushirikiana na Maalim Seif kuleta maridhiano ya Wazanzibari ili tuwe wamoja, na tukiwa wamoja tudai haki zetu kwa pamoja. Sidhani kwamba wakubwa huko walifurahi, hawakufurahi, hawakufurahi hata kidogo. Tukakubaliana na Mheshimiwa Amani Karume tuwe na kamati ya maridhiano, watatu kutoka chama cha CUF, watatu kutoka CCM, wakiongozwa na jemedari wao Mzee Hassan Nassor Moyo. Wakafanya kazi kubwa, wakasimamia hoja binafsi katika baraza la wawakilishi. Maana Abubakar mswada kwa niaba yao, na kwa sababu wakati huo kiongozi alikuwa makini, anajiamini, kuna mjumbe wa baraza la wawakilishi aliyethubutu kuyumba. Wote 100% wote maridhiano, wote, kwa sababu uongozi hayumbi. Sawa sawa. Wakasimamia kura ya maoni, matokeo yake zaidi ya 66, zaidi ya thuluthi mbili wakasema wanataka maridhiano.
Leo anazuka mtu, mimi sitambui. Wewe nani wewe? Hii ni kamati iliyoundwa na rais akishirikiana na mimi. Na alipoingia Rais Shein, nitawaambieni leo hapa, alipoingia Rais Shein, kamati hii ilimfuata. Mzee Moyo na wenzake walimfuata Rais Shein, wakamwambia kwamba katika uongozi uliopo tulipewa jukumu, sasa uongozi umebadilika. Mheshimiwa Rais, vipi wanatuambia je? Rais Shein akawaambia endeleeni kuwepo. Halafu leo anatokea mtu asema mimi sitambui. Wewe utakuwa zaidi ya Rais Shein wewe? Wewe nani katika nchi hii? Sema kamati hii ipo na imefanya kazi nzuri kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema madai ya kudai mamlaka katika awamu zote yalikuwepo, lakini wakati mwingine yakipigwa teke. Ilitaka kiongozi jasiri kama Karume ili kuweza kusimamia msimamo wake. Rais Amani karithi ushujaa wa baba yake. Alikuwa hayumbi, akishaamua jambo hayumbi. Na ndio maana mimi nikawa mstari wa mbele kumuomba aendeleze miezi 18 ili hii serikali ya umoja wa kitaifa isimame vizuri, halafu ndio afanye nini? Apumzike. Leo kuna mtu anauliza una nini wewe na Karume? Na nini? Na maslahi ya Zanzibar. Ndio niliona leo basi. Nilijua kama maridhiano haya, kama serikali ya umoja wa kitaifa yote mizizi, tulihitaji mtu jasiri, mtu anayejiamini kama Karume. Kwa hiyo wanasema haya madai yameendelea mpaka sasa, tumefika hadi tunamshukuru Rais Jakaya Kikwete kwa busara alizompa Mwenyezi Mungu, akaona wakati umefika wa katiba ya Tanzania kuangaliwa upya na kuandikwa upya. Tunamshukuru kwa sababu imetupa fursa Wazanzibari ambayo tulikuwa hatujapata tangu muungano huu. Fursa ya Wazanzibari kutoa maoni yenu juu ya muungano wazi wazi. Wakati wa Karume hapo useme muungano, si unakwenda jela. Wakati ule ukisema muungano kwamba una weakness hizi, moja kwa moja jela, we haini. Lakini ilipokuja fursa hii, Wazanzibari mmesema kwa kinywa kipana. Nasema ni faraja kubwa, faraja kubwa sana. Mwenyezi Mungu kwa hekima zake, kwa uwezo wake, kwa busara zake ameziunganisha nyoyo zetu Wazanzibari na tukawa kitu kimoja katika kudai mamlaka ya nchi yetu. Na katika hili lazima niwashukuru Wazanzibari wote, wote kabisa, wote kabisa, taasisi za kijamii, Taasisi za kidini, mashehe wetu, vyama vya siasa, wanafunzi wa vyuo vikuu na walimu wao, na jamii kwa jumla, tumekuwa na kauli moja: tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili kabisa. Sote tumezungumza kwa kauli moja, sote kabisa. Na wale waliojitokeza wazi wazi mbele ya tume ya Jaji Warioba 66 na ushei walisema wanataka mamlaka kamili kupitia muungano wa mkataba. Lakini hata wale ambao walisema tubaki hivi tulivyo, ukiwasikiliza vizuri hoja zao utabaini kwamba kulikuwa na shinikizo, lakini wao wenyewe wakiamini na wanaamini kwamba Zanzibar iwe na mamlaka kamili. Maana anasema tubaki kama tulivyo, lakini Zanzibar ina mamlaka yake. Tubaki kama tulivyo, rais wa Zanzibar awe na mamlaka kamili na madaraka kamili. Kwa hivyo hata hawa nao wote kauli yao ni moja. Na tume Warioba walipomuuliza Mheshimiwa Karume, mbona megawana Wazanzibari juu ya hili? Mheshimiwa Karume aliwaambia, Mheshimiwa Jaji Warioba, wewe huwafahamu Wazanzibari. Wazanzibari waza kwamba jambo moja kwa lugha tofauti, lakini wote lugha yao ni moja, wanataka mamlaka ya nchi yao. Ndio maana 90% nasema au zaidi ya Wazanzibari wanataka mamlaka ya nchi. Sasa najua kuna watu waliandika, mtu mmoja akiandika mpaka barua 30 40. Najua akiambiwa, kuna alikuwa anaandika mtu, watu wanaambiwa atie saini tu, lakini anaandika mtu mmoja huyo. Lakini waliojitokeza wazi wazi, na hawa ndio wapewa uzito, waliojitokeza wazi wazi ni 66 na ushei. Sasa nani ana ubavu wa kuyapuuza matakwa ya Wazanzibari hao? Yupo? Tume ya Mheshimiwa Warioba amemaliza kazi, wamejifungia, amefanya rasimu, na mimi ni miongoni ambao nimealikwa Jumatatu kesho kutwa tarehe 3 wanakwenda kuizindua rasimu. Sawa sawa. Je, nende nisende? Kwa ridhaa yenu eh? Kwa ridhaa yenu eh? Basi nitakuwa mstari wa mbele na msikiliza hivi. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema tunaisubiri kwa hamu rasimu. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie binafsi, waite jina lolote lile, jina lolote lile waite. Nalotaka sisi ni mamlaka kamili ya Zanzibar basi. Maana chupa yaweza kuwa ya rangi mbalimbali, au sio? Ukatia togwa, Ukatia maji ya machungwa, ukatia maji sawa sawa, chupa ile ile moja. Kwa hivyo ile chupa si muhimu, kilicho muhimu ni kile ambacho kimo katika chupa, sawa sawa. Kwa hivyo waite jina lolote, Wazanzibari wanalotaka ni mamlaka kamili kabisa kabisa, sawa sawa. Hilo halina mjadala hata siku moja. Sasa waheshimiwa, tunaposema tunataka mamlaka kamili tunakusudia nini? Naishukuru kamati ya maridhiano, wamejaribu kukaa kitako, wakaona mambo gani tukiyapata tunaweza kusema kwamba tuna mamlaka kamili. La kwanza, jina la huo muungano wenyewe sasa hivi unaitwa Muungano au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama vile ni nchi moja tu tangu mwanzo, ni nchi moja ndio iliyoungana, nchi moja hiyo hiyo wenyewe imeungana. Maajabu kweli. Ni kama vile ni nchi moja imeungana. Wenzetu hata Marekani wanaitwa United States, sio United States, United States of America. Yaani kuna zaidi ya state moja, kuna zaidi ya dola moja, ndio ikaitwa United States of America. Hata wakati ilipokuwapo hiyo jamhuri ya kijamaa ya kisocialist ya Soviet ya Urusi, wakiita Union of Socialist Soviet Republics. Republics, yani jamhuri zaidi ya moja. Hapo Arabuni kuna nchi za falme za Arabu zinaitwa United Emirates, United Arab Emirates, sio moja, Emirates. Lakini wenzetu hawa kiini macho wanatuambia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile Tanzania tangu mwanzo ilikuwa nchi moja. Alosema jina hili halifai tena, sawa sawa, jina hili halifai tena, lazima jina liwe Muungano wa Jamhuri za Tanzania, yaani zaidi ya moja, sawa sawa. Hapo ndiyo kila mtu anajua kwamba walioungana ni zaidi ya jamhuri moja. Kwa hivyo tunasema iitwe United Republics of Tanzania.